Yo, mambo vipi popote pale ambapo unaifuatilia SNS, karibu sana. Tunakwenda kuzungumza na rafiki yangu wa kipindi kirefu, au sio? Lakini vile vile kwa wale ambao ni wa mashabiki wa music videos hapa nchini Tanzania, wanamfahamu Nisher kama moja kati ya watu ambao walitengeneza njia ya kizazi hiki cha waongozaji wa video sasa hivi, au sio? Ni mtu ambaye amepotea kwa kipindi fulani, lakini haimaanishi kwamba mambo yaendelee. So amerejea tena sasa hivi na video ambayo ameongoza ya Game Boi inaitwa Sijaokoka. So tunakwenda kuzungumza mengi kuhusiana na ukimya wake na vitu kama hivyo, au sio? Karibu sana Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Nisher, anakuaje mzee?
Salama.
Been a long time.
Been a long, long, long time.
Mara ya mwisho ilikuwa Dizim.
2018 kama sikosei.
Okay.
Yeah.
Bana vipi mzee?
Ah, namshukuru Mungu, Mungu mkubwa.
Okay.
Mungu ni mwema.
Naona umeamua kumbariki Game Boi, ni baraka ujue, mtu ambaye umekuwa kimya kwa kipindi kirefu.
Yeah. Huwa napenda sana ku interact na upcoming wanapokuwa wanafanya kitu fulani, wameanzia mahali lakini wanahitaji push kubwa, huwaga naangaliaga mbele sana jinsi ya ku advance kile kitu walichonacho, yani kukipush kiwe na level kubwa zaidi.
Okay. Yeah. Okay. Yeah.
So kwangu inakuwaga very exciting, inakuwa kama ndo naanza yani kazi, unajua, so nakuwaga excited zaidi.
Oh yeah. Okay. Okay.
Yeah.
Game Boi, ngoma yake inaitwa Sijaokoka ambayo ameongoza Nisher. Unajisikiaje kupata blessings hizo kutoka kwake? Na ulimshawishi vipi mzee?
I feel so proud bro, kwa sababu zamani nilikuwa naona ana shoot mabraza wakubwa kina Weusi, alikuwa I wish, yani I wish ni shoot na Nisher, I wish. Ila sasa nilijua I wish lakini haitakuwa.
Okay.
Lakini ndio hivyo, Mungu akasaidia nikakutana naye.
Mhm.
Yeah, akanishutia ile.
Ulimshawishi vipi?
Nilimshawishi kwa vitu vingi sana. Nilichana sana.
Kumrudisha. Ulichana sana.
Nilichana sana, nilimwambia na uwezo bro.
Okay.
Kwa hiyo ndo tuka organize, tuna management, then tukafanya kitu.
Mm. Okay.
Ndio.
Yeah.
Nisher.
Shout out kwa Arusha Boy Management, Gentries Mwakitabu, shout out big
Arusha Boy. Oh yeah.
Yeah, sure.
boss, nashukuru sana.
Atakuwa ameplay part kubwa sana kuconvince.
Ah, sana sana sana, kwa sababu tumekaa karibu wiki mbili, yani tuna negotiate, yani anajaribu kuniconvince yani tufanye kitu, na mimi namwambia yeah, ngoja kwanza.
Mm. Okay.
Oh, tujaribu kitu fulani, namwambia ngoja ngoja ngoja, alafu muda ulikaa sawa, tuliclick, alafu yani ni siku moja tu tumeamka tukasema okay, twende studio, twende tukachukua vifaa, twende tuondoke, twende location, yani tufanye sasa.
Okay. Mm. Mm.
Mpaka kuna sehemu unafika unafanya hivi, unapiga simu kwa mtu fulani hapo, okay, unataka kukata tamaa, lakini unasema ah, sasa tuache tupige kesho. Tunaambia tukiache tusipofanya leo hatutafanya tena.
Yeah.
So tukajipa moyo, tukapeana encouragement, tukaingia location. It was fun.
Wapi imefanyika video?
Video kuna maeneo mengine siwezi kuyataja, lakini basically no, Dar es Salaam.
Lakini mji. Da, okay, yeah.
Tusogee nje kidogo ya mji, kwenye location fulani hivi imekaa kaa style fulani.
Okay. Oh yeah. Okay.
Yeah, tukafanya. Siwezi kutoa details nyingi sana, so unajua exclusive.
Mhm, mhm. Una feature white.
Yeah, kitu kama
So Nisher, ulikuwa wapi mzee miaka yote hiyo?
yes. Basically mimi hapa nimekuwa ni, unajua, family man, unajua nimekuwa ni mtu wa nyumbani zaidi, nimekuwa na familia.
Yeah.
As you know, sasa hivi nina watoto wawili basically.
Oh, nice. Big up, big up.
Yeah. Yeah, mtoto wangu wa kwanza anaitwa Anna.
Mm. Okay.
Amekuwa msichana sasa mkubwa, ana miaka inaenda 3 4 sasa.
Miaka mingapi sasa? Oh, nice.
She's grown up.
Yeah.
Yeah. So yeye anaishi Dar.
Mm.
Then mtoto wangu wa pili yuko Arusha, anaitwa Jamie, wa kiume.
Wa kiume huyo. Yeah.
Yeah. Very very good fella, anaonekana mzuri, very beautiful fella. Ningemwangalia hivi muone sasa, hey, ni mimi. Unajua. So yeah, tumefanana sana.
Ah.
Inanipa wakati mgumu, lakini anyway umenielewa. So yeah, so nani yeah, basically ndo hivyo. Nimekuwa nimejikita. Mimi hapa ni mtu ambaye nimejifunza ku control, self control, ambayo ni kitu imekuwa kigumu sana kwangu over the years kujicontrol, kwa maana ya kwamba nilikuwa naongea na I don't remember, nafikiri ilikuwa Fid Q.
Mm. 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 Mm.
Wakati fulani tulikuwa tu one on one, ananipa madini, akaniambia unapofanya hii kazi ya industry, don't let it consume you.
Yeah. Mm.
Isije ikakumeza, kwa sababu hii industry ina tabia ya kukumeza, yani unajikuta you are addicted, yani huwezi kufanya kitu chochote out of the industry.
Mm.
Kuna ile kwamba ni kazi, lakini kuna ile kitu kwamba Yani sasa unataka tu kufanya kila saa. So sometimes you have to slow down. Unajua, rudi nyumbani, ongea na wazazi, ongea na mama, baba, nini, ushamaliza unaweka miguu yako ardhini, put your feet on the ground, unajua kidogo, then baadaye when you're comfortable, when the time is right, you move on, rudi kwenye kazi, unapiga kazi, then hivyo.
Okay.
Yeah, so ni kitu ambacho bado naendelea kujifunza kwa sababu napenda kazi ninayofanya, I have a passion for it, naipenda, lakini kuna time I have to, unajua, slow down kwa sababu ile drive pia sometimes inakosekana, unajua.
Yeah, sure.
Mieyusho mingi, unajua wasanii walivyo. Yeah, so slow down, you cool down, then baadaye unarudi ulingoni hivyo.
Na wewe ukiamwaga kuwa kimya, kuwa mkimya, both professionally and socially, kwa maana hata hatuoni updates kwenye Instagram, kwa sababu mtu mwingine anaweza akawa hatoi kazi afanyi, lakini tunaona na mishe zake yuko hapa, yuko hapa na nini.
Yeah, totally. Yes. Yes. Interaction, yeah. Yeah.
Wewe uwaga unakuwa off kabisa, kwa nini?
Yeah. Kwa sababu I don't see the point.
Okay.
Unajua, I don't see the point sana. Na huwaga na post mara moja moja sana, ila I don't see the point sana kwa sababu kwangu ni mbaya kwa mashabiki zangu kwa sababu inakuwa kama nawatenga.
Yeah.
Lakini kitu ambacho nitaomba wanielewe ni kwamba sometime mimi hapa nakuwa nahitaji some me time, yani muda wangu mwenyewe wa kureflect, niweze kukaa nikatafuta madini mapya, ni kama na charge na recharge, unachanielewa? Kwa sababu ubaya ni pale unapofanya unatoa tu vitu kila siku ndani yako, akili yako, ujuzi wako, vikishaisha utatoa nini? Utajikuta sasa unaanza kuongea ujinga. Ushanielewa?
Okay.
Kwa hiyo na take the time out, nakuja na recharge, then natoka. Ndio maana huwaga tumeumbiwa usiku tulale. Hatujaumbiwa tukae tu mchana tupuyange mpaka kieleweke, unajua.
Usiku una recharge, unaamka kweli.
Yeah. Usiku una recharge, ukiamka asubuhi new energy, unaanza upya.
Unaanza upya. Yeah.
I think it's vital kwenye every aspect, hata kwenye business.
Okay.
Yeah.
Game Boi, tutakuwa tunaenda kwako pia.
Yeah bro.
Yeah.
Yeah bro.
So uko chini ya, nilikuwa naifahamu Arusha Boy kama Clothing Line, lakini Gentriz ameniambia sasa hivi ni record label pia.
Yeah. Ndio.
Na wewe ukiwa ni msanii wa kwanza bila shaka, au sio?
Yeah, of course.
Vipi kufahamiana na Mnene Gentriz? Mmefahamianaje?
Kufahamiana na Mnene, ukiangalia tumetoka mkoa mmoja, sio? Yeah, A-Town.
Okay, A-Town.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa namcheki namuonyesha uwezo, lakini alikuwa ananiambiaga bado, yani bado. Yani uwezo bado, si unajua?
Yeah.
Yani kuna ile unaweza lakini hauwezi, unaweza lakini bado hujaweza kushindana. Kwa hiyo kuna muda tu alikuwa ananitegea ufike, then sasa ndo mwisho wa siku nikamwambia bro, kuna hiki na hiki mambo haya. Akaniambia tufanye kazi, tufanye kazi, sasa hivi uko vizuri. Tushirikiane, tupambane, kwa sababu naamini unaweza ukashindana na hao ambao wako huko, kwa sababu hamna mtu ya alipo ubora wangu. Kwa hivyo, kwa hiyo sasa hivyo kaja mjini tukafanya ngoma, tukashuti na mangoma mengine tunafanya, tunaendelea kufanya shoot ya nakuja.
Oh, okay. Yanakuja. Okay.
Kwa hiyo tunashirikiana vizuri. Kwanza ni mtu poa sana, ni mtu poa, ana roho nzuri ya namsaidia.
Yeah. Sijaokoka, sijaokoka.
Ya sijaokoka.
Ni nini kwa mtu ambaye hajaisikiliza, umeongea vitu gani humu ndani?
Kwenye sijaokoka nimeongelea vitu vingi sana, vitu vingi sana.
Mm.
Ukisikiliza unaweza ukavivutia picha tofauti tofauti sana.
Yeah.
Ndio, unaweza ukapewa nyumba, ukapewa gari, lakini bado ukawa haujaokoka.
Mm.
Lakini unaweza ukawa umeokoka, unaenda kanisani, lakini bado inauma, yani njaa nyingi.
Mm.
Unarudi nyumbani unashindia unashindia ugali na dagaa, lakini kuna mwingine hajaokoka, kula mapiza, mabaga, nini, ana enjoy life.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni maana yangu ina maana nyingi, lakini maana yangu kubwa kusema kuwa nimeokoka, yani isikufanye kuwa tukuchukulie kuwa wewe ni mtu fulani hivi wa pekee au ni malaika sana.
Yeah. Mm. Okay.
Kwa hiyo mtu alobarikiwa anajulikana kuwa his blessing.
Mm.
Mtu alobarikiwa anajulikana the way anavyoongea, anavyosaidia watu.
Mm-hmm. Yeah, sure.
Kwa hiyo mambo mengine hayo ya kidunia unamwachia Mungu.
Mm. Au sio?
Yeah.
Wewe ni mtu wa dini sana au kawaida tu?
Yeah, mimi Yani lazima.
Yani church, yani Jumapili lazima. Oh, nice.
Lazima.
Design kama naona ile swali linaenda wapi. Ili jiwe linataka kuja kunilenga ili
Nisher, wewe nafahamu kwamba umezaliwa kwenye familia ya kanisa.
Yeah, I was born and raised in a house of faith, yeah.
Yeah, man. Kuimba sana, kuplay muziki wa kanisani, au sio?
Yeah. Kinanda kanisani, ndio. Yeah.
Yeah. Bado ni mtu wa hivyo sasa hivi?
Yeah, I mean, I'm a believer.
Oh, yeah.
Sipendi kujipa malebo mengi sana.
Okay.
Mi napenda kuwa tu I'm a believer, mi ni muamini na muamini Mungu. Sitaki, unajua kuna kitu ambacho pia kilinifanya nika relate na kitu brother hapa alichokuwa anakiongea kwenye nyimbo. Kuna watu wengi wanajiita Wakristo lakini maisha wanayoishi ni nondo chache sana mzee.
Mieyusho kweli, yani. Yeah, kweli. Kwa mfano, trust me, mimi naonaga kuna watu kila Jumapili ukiangalia peji zao Instagram ameshika Bible, church time nini, lakini nikiona matendo yake ya siku zote, no, yeah man.
Yeah. Bible nini, church, yeah. On the weekend, yeah, opposite. Sasa mimi, I don't relate na hiyo.
Yeah.
Yani mimi sitaki nijipe lebo ambayo siwezi kuitetea.
Okay.
Unaelewa? Nataka tu nijipe lebo ambayo itanifanya nitakuwa neutral, kwamba mimi namwamini Mungu.
Yeah.
Sawa, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, jua, hewa tunayovuta tunavuta bure. Mungu ambaye anaturuhusu kuamka asubuhi. Ushanielewa? Hatufi. Yaani ukiwa umeamka hiyo ujue sio kwa uwezo wako. Yaani ni Mungu amekuambia leo Sky, leo tiki mwanangu, tuende tukapige kazi. Ushanielewa?
Yeah.
Kwa sababu kuna watu wengi wanatamaniki kuamka alafu hawaamki siku hiyo.
Yeah.
So that's the God I believe in. Lakini na ndo kitu ambacho kimenifanya nika relate na yeye, kwa sababu kuna watu wengi wanajiita wameokoka, na yeye akawa anasema kwamba mbona mimi sijaokoka lakini bado Mungu ananibariki. Ushanielewa? Kwa hiyo kuokoka watu wengine wanaitumia kama label ili waonekane ni watu wa stature fulani, lakini hawako hivyo. Ndio yeye akaja sasa, mbona mimi lakini mimi sina hiyo status line, lakini bado michongo inakuja. Umeshanielewa? Yaani ndio hivyo.
Okay.
Nafikiri kwa hiyo ni kitu tumerelate nayo.
Oh, yeah.
So yeah.
Okay. Sawa sawa. Well, kipindi ambacho Nisher ulipoanza kabisa video miaka 6-7 iliyopita, au sio?
Yes. Yes.
Uli inspire, unaona muda mrefu sana.
Actually ni miaka karibu 9.
Yeah, mpaka anaanza sasa 2013, 12, si ndio?
Yeah, it's a long time. 2011.
Oh yeah.
Actually ni miaka 10 almost, yeah.
Mingi, mingi.
Kwa sababu hii 2021. Yeah, it's almost 10 years, yeah.
Yeah. Sawa. Uli inspire watu wengi sana kwa sababu ulikuja na style tofauti.
Yeah. Yeah.
Uli enda nje ya box katika namna ambavyo video zinaongozwa na uka inspire watu wengi sana.
Yeah.
Kuna mtu akanitumia ujumbe DM, yuko Burundi.
No. No.
Amesikia umekuja hivi, anasema Sky, nitafurahi sana kuona unamuongelea Nisher na uko naye na vitu kama hivyo. Na huyo ni mmoja tu katika watu ambao wame inspire.
Yeah. Yeah, nashukuru sana. Hata pia mimi nimepokea baadhi ya messages, emails from Zambia, Congo, Mozambique, na wapi hapa Somalia.
Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Yaani nashangaa mimi mwenyewe nashangaa ni how wanajuaje, lakini ndio hivyo unakuta kuna watu wanafuatilia.
Yeah.
So yeah, nashukuru Mungu, nawashukuru mashabiki, nashukuru sana.
Okay.
It's a blessing.
Kuna directors ambao uliwa inspire immediately kipindi kile, bado wanaendelea sasa hivi, lakini wakazaliwa wengine.
Yeah. Naam.
Sasa hivi kuna watu kama kina Rockshirt, wale kina Elvis na nini. Kuna kizazi kipya, na ukiangalia kuna mabadiliko makubwa sana sasa hivi. Hata kwenda South Africa imekuwa ni mara chache.
Yeah.
Of course sio
Sio kitu ina trend sana kama mwaka fulani ambao tulikuwa tunapambana nao.
yeah, kama kipindi hicho. Unaona eh? Yeah.
Fulani yuko wapi? Ameenda South Sudan. Ah, nimekosa kazi.
Amekosa kazi. Wadogo zako hawa unaonaje?
Yeah.
Hawa wa leo hawa.
Mi kiukweli, niwe tu muwazi.
Yeah.
Kuna kipindi ambacho zamani hizo sisi tulikuwa tunafanya kama competition sana, we were very competitive. Kwa hiyo ilikuwa dawa hapo ni kupondana. Yule hamna kitu yote kama boxing, unajua eh?
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi umri umeenda, unajua, so I've grown, unajua, I know better. Nadhani kwa from where I am standing, hapa niliposimama wanafanya vizuri sana sana.
Yeah.
Alafu napenda bidii yao, napenda competition zao. Sio wote wanaweza sana, unajua wote tunajifunza, isipokuwa napenda tu kwamba wana bidii ya kustrive kuwa best, yani kufika kwenye level fulani mpya nzuri.
Yeah, sure.
Na Katika hata ukimya wangu kuna kaka yangu mmoja anaitwa Msafiri.
Yeah, Traveler.
Traveler. Unajua naye pia anawapa moyo, unajua, katika kufanya hizi kazi, kwa sababu madogo wengi pia wanamtafuta na yeye na nini. So napenda mimi namfollow kwenye page yake. So mnaona ni mtu fulani ana hekima zake fulani. Kwa hiyo yani kuna namna tunafikiria alike, umejua.
Sana. Yeah.
So yeah man, I mean napenda kazi zao, wanajitahidi kiukweli, nafurahia.
Okay.
Nafurahia. Game haijapwaya, haijapwaya, haijapwaya. So yeah.
Okay. So wewe ndio hivi kwamba unafanya kama hivyo, umembariki Game Boi baadaye unapotea tena au nini?
Yeah.
Game plan ikoje sasa hivi? Ni kwamba Nisher yuko available kama mtu akitaka kufanya naye?
Yeah, at the moment yes, Nisher is available.
Okay.
Watu wanaweza kuni reach out from my Instagram account Nisher X, au wanaweza kunipigia simu. Sijui kama hapo mnaruhusu kutamka namba za simu.
Yeah, it's obvious.
Yeah.
Yeah. Kama uko free kutaja, karibu.
Mtu yeah, no, I'm free. Yeah, mtu anaweza kunicheki kwenye simu kwa 0754 455 713, akanipata directly.
Okay.
Yeah, tukaweza kuongea michongo, tukajua tunafanya nini. I'm available. Niko hapa na I think na mwezi sasa unafika.
Oh, okay.
Yeah, kwa hiyo hii ni video kati ya video kadhaa nimefanya kama 4 5.
Oh, okay, zitakuja zingine za wasanii wengine.
Yeah, zinakuja. Yeah.
Okay.
Siwezi kuwataja. Siwezi kutaja kitu chochote kwa sababu ni exclusive.
Oh yeah. Sure.
So bado wao walikuwa na timing zao. Unajua wasanii wana timing za kuachia vitu vyao.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hii hapa ni mojawapo ya kazi hizo ambazo zimetoka na zingine zinakuja. Then kuna mchongo mwingine wa movie.
Oh.
Yeah, kuna script naipitia. So I don't know. We have to wait and see.
Okay.
Yeah.
Okay.
But I'm available. Nipo.
Ile desturi yako ya kuja kwa mfano kama hivi afu unapotea tena, wengine wanaitafsiri kama Nisher kama hana interest sana na hii kitu au maana anafanya for fun, sio kitu ambacho anategemea kimpe maisha.
Yeah. Yeah. No, sio hivyo. Mimi hapa naweza nikasema hivi, mimi ni mtu wa strategy. Unajua, mimi napenda kufanya kitu strategically kwamba okay, hii tunaenda vitani, tunaenda kufanya shows, hizi videos, maana tunatoka kama ni performance, kwa sababu msanii ana perform, I record the performance, mimi naenda kuweka creativity yangu, it's a performance.
Okay.
Kwa hiyo naitaka kama show, it's a show, kwa sababu show business, unajua, you have something to show people.
Okay. Yeah.
So nina muda wangu kwa sasa hivi, kwa mtu niliofika na majukumu nilionao, nina muda, nimejiwekea time frame kwamba kuanzia hapa labda nitatumia miezi yangu kadhaa, au let's say kama ni mwaka au miaka kadhaa, nitafanya 1 2 3, nitaacha alama hii na hii na hii, na achievement yangu nitapata hii na hii na hii, labda nitafanya yani na game plan yangu binafsi.
Oh yeah.
Lakini baada ya hapo break is inevitable, yani lazima itakuja, umeshanielewa? Kwa sababu I have a family, nina majukumu, wewe una familia, so you understand kwamba kuna time uko hapa mezani, ikishamaliza hapo message Madam Sky anakuita anakuambia, hey, you better come here, unajua.
Kabisa. Yeah. Yeah. Sure.
So yeah, ndio hivyo, ni ku create ile balance katika dichotomy ya life kwamba you have two positions za kuishi, lakini you have to keep them separated, kwamba usimix, kwamba kuna professional Nisher, then Nisher baba anarudi nyumbani, unajua ni mtu family guy, na mimi napenda familia sana, kwa hiyo yeah, napenda kubalance.
Okay.
Na pia naheshimu wazazi wangu, my mom, my dad, ndugu zangu. Unajua kuishi nao vizuri ni kujitakia wewe kuishi zaidi. Naheshimu hivyo vitu sana.
Okay. Game Boi.
Yeah bro.
Challenge gani kubwa zaidi kwa msanii kama wewe mpya ambao umeiona so far katika ku push kazi zako ambazo unaziona kwamba kuna obstacle unaiona hapo mbele?
Challenge zipo nyingi sana. Kwanza ukiangalia kwenye mambo ya kucommunicate na watu wengine, kujuana nao na kuwa na chemistry nao watu pia ni changamoto.
Yeah.
Unajua mimi nisingekujua tusingeongea hivi.
Sure.
Lakini ukikuta sikujui basi yani unajua yani kuna vitu kama hivyo, yani hatujuani, tunajuana, okay, tunajuana, tunasaidiana, tunaaminiana, tunasaidiana.
Yeah.
Hatujuani, hatujuani. Si ndio? Yani kuna vitu kama hivyo.
Lazima awepo mtu mmoja akushike kukuintroduce.
Yeah. Yeah, lazima.
Gentries naona anafanya kazi yake vizuri.
Yeah, na kazi inaenda.
Arusha boy, shout out
Yeah.
Yeah.
Gentry.
Of course.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo vinakuwa vinatokea, alafu wewe usipoonyesha uimara wako, usipokuwa na confidence, usipoweza kufanya kitu bora, Hizo link hauwezi kuzipata, hizo link hapo hauwezi kuzipata, na unaweza ukazipata, lakini wao wenyewe wana akili ya kufikiria na kujua kizuri na kujua kibaya.
Yeah.
Umeona? Unaweza ukapewa connection na watu wengi, lakini bado ukawa unazingua. Watu wenyewe wanajua kwa huyu ana connection lakini anazingua, mbona asikiki, mbona atoki? Kumbe kuna ubunifu tu kidogo umekosekana ukufanye uwe juu zaidi ya watu wengine. Kwa hiyo wao watu wengine wanaosaidia watu, wanaopush watu, wanaangalia vitu kama hivyo, ubora wa mtu, na sio ubora tu kwenye kuimba, ubora kwenye vitu vingi sana, kwenye uaminifu, ubora wa uonekano, ubora wa kila kitu. Kwa hiyo msanii ukiweza kumaintain vitu vyote hivyo, wewe unaweza kuwa mkali, ndio?
Okay. Yeah.
Yeah. Na kitu kingine, hichi kitu nakiongelea tu, lakini kimenipa changamoto pia na mimi kwenye game. Mambo kama beat, hizi beat, kutengenezewa beat.
Oh, ikoje hiyo changamoto pia?
Unaweza ukawa na producer, ukakutana na producer mkubwa, ukawa una link naye, lakini sasa akashindwa kutengenezea your own flavor. Kwa sababu unajua mtu kishapewa jina, kwa mfano kama my bro hapa Nisher.
Oh.
Yeah, my bro Nisha.
Unataka kufanyaje?
Hamna. Sitaki nikumbushie.
Unataka kufanyaje?
Hamna.
Unataka kusema nini?
Yani Nisher ni brother ambaye unaweza ukamkosoa alafu akakusikiliza.
Eh.
Alafu na japokuwa atakubishia, lakini anajua kwa hapa dogo kaongea nimekosea, lakini hivi. Umeona? Na yeye atakwambia, lakini utajua, lakini sasa kuna wale ambao nataka unifanyie hivi.
Akijua anajua, yani anataka tu hujui.
Anakwambia wewe hujui, mimi najua muziki unavyoenda. Umeona?
Ah.
Sasa unakuwa unashindwa sasa kusaidiana nao.
Okay. Oh yeah.
Yani sasa unashindwa kutengeneza chemistry. Umeona? Yani muziki mimi nautengeneza ni muziki ambao nataka nikae na producer anitengenezee beat, agonge beat ilie hivi, ili mimi nikija nikiflow ziende, yani flow ziende hivi, iende hivi, yani.
Mshirikiane.
So muziki unaenda hivi.
Okay.
Na nafikiri hicho boss Sky ndo kitu, can I call you boss?
Yeah.
I'm sorry. Yani ndo hivyo kwamba inakuwa hivi kwamba sasa hivi wasanii like unajua ma upcoming inakuwa ni hata kama sio upcoming, yani mtu tu yoyote ambaye anajaribu ku make it to the top inakuwa ni kazi, kwa sababu ile relationship kati ya msanii kama msanii na either producer au director inakuwa finyu kutokana na kwamba producer au director anakuwa anajiona anajua kuliko huyu, kwa hiyo wewe hujui, mi najua, nyamaza.
Eh.
Unajua?
Yeah.
Na hata hicho kitu nilikigundua wakati tunaongea na Game Boi, unajua kuna idea anakuambia hivi, bro, tukifanya hivi inakuwaje? Anakaa namsikiliza, najua amekosea, lakini ngoja nimsikilize.
Yeah. Okay.
Alafu naomba sikiza, tutafanya hivi na hivi na hivi, alafu tutachanganya na hiyo idea yako, tutafanya hivi na hivi na hivi, itakuwa hivi.
Okay.
Nasema sawa bro, napo nimekuelewa. Kwa hiyo inakuwa unampa elimu saa hiyo hiyo, unamfundisha na kumuelimisha, kumpa ile insight kwamba okay, unaweza ukafanya hivyo unavyosema, lakini tukafanya hivi ikawa bora zaidi.
Yeah. Yeah. Okay.
So ile relationship ni muhimu na ndo ambayo inakosekana. Kwa hiyo unakuta mtu ni kazi sana ku make it to the top. Yeah.
Okay.
Yeah.
Du, ndio maana watu wengine wanaamua kuwa maproducer wenyewe. Anaanza kugonga biti anavyojua yeye anavyotaka.
Wasanii, yeah,
Yeah,
Na
exactly.
sure.
maproducer wengine wakishindwa kuwa maproducer wanakuwa wasanii. Unakuta anaimba muziki, yani producer ana album.
Yeah.
Sasa tunashindwa
Sio mbaya, sio mbaya lakini
na sio mbaya, lakini ni nzuri, lakini sio sana. Unajua producer akishaingia kwenye mambo ya muziki tayari ameshajiingia tabaka wa kuwa sasa msanii fulani akija kurekodi ngoma kali hapa atani yani beat yangu mimi usilali kabisa producer.
na biti nzuri anajipa yeye. Okay, interesting.
Yeah.